Yourself on some things. The comment that Mikebe made was not tribal. It was based on the fact that zile kura za Meru zilikuwa zinakuja polepole wakati wa elections, ya kuonesha ya kwamba Maggie alikuwa ana explain herself for a long time. It did not mean anything about tribalism. So stop it. Unasikia? Hapo kwenu ndo mko na ukabila. Kwani unafikirianga nini? Yes, si ulituangusha juu ya memes. Unafikiria si ni wajinga? Tunajua. Na by the way, mimi mbali popote nitaona memes itakuwa ni block ya mkundu. Sitaki. I don't want tribal people around me. Sitaki. Unasikia? Na mi najua. Yes, very true, Kate. She's an opportunist that uses everything and everyone. Na ukiwa mjinga, uta fall for her narratives. When you are stupid, you will listen to her analysis ukiwa mjinga. Guys, na wacheni niwaambie, out of all platforms za analysis, tembeeni, nimewambia give yourself time. Tembea kwa platform, sitaita platform ya kumalisha sio analysis. Annette Githaga does not analyze. That is an obsessed person mwenye ako na kichaa. Lazima ataje Diana Rose. Pale si analysis, pale ni wanawake wajinga wenye wana struggle with weight. Wanafaa kufanya weight itoke wakuwe sawa. Hapo si analysis platform. I'm talking about platforms that claim to do analysis. Nimewaambia hapa. Hii platform ya nani, tutembee kidogo. Enda pale kwa nani, Titoke. Titoke ako na chuki. She tries to analyze but ako na chuki. Anajaribu. Out of 10 naweza kumpatia 1.5. She has a lot of hate. Unasikia? She doesn't know how to be neutral when doing analysis. She doesn't know how to separate analysis from her feelings with the people she's analyzing. Hiyo inafanyikanga kama uko na low intelligent quotient. Emotional intelligence yako, when it is low, you don't know how to analyze. You will always attach your feelings. Unasikia? Or your past history with a person ukifanya analysis. Haya, tukitoka huko, hebu turudi huku kwa nani? Listen, guys, I took my time. Nilienda, go and listen. And see eti ninajaribu kumpraise. I'm not praising her. I'm saying the truth.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
A little bit reminder, tunahitaji kuchukua kasumari to drill kwa akili za watu wenye wako vichwa pomblo kama Paulina. Yes. Na by the way, kwa hii platform yangu, I'm going to address her very clearly because I know what she's trying to do, and I'm going to talk about victims and victim support. Now moderators, do not protect Paulina on this live. Kama kuna mtu yoyote anatusi Paulina, wacha atusi Paulina. Sawa? The same she does on her platform will be done on my platform. Sawa sawa. What is good for the goose is good for the gander. If she's allowing people on her platform kunitusi hii comment section yangu, mnafaa kumtusi vile inawezekana. And nobody is going to block you. Sawa sawa. We are going to give the same thing she's giving. Tumeelewana? Because mimi sijawahi kuona analysis pali mtu anatusiwa. Sijawahi. We are not going to do that. Unasikia? You cannot expect me to respect you while you don't respect me. On these platforms, we are supposed to coexist. Sawa sawa. Tunafaa ku coexist. We are not supposed to sit on these platforms ukifanya analysis na wewe unafanya analysis na chuki. Sawa sawa. Tafadhali tap tap and share this live. Na mtume hatmi hapo. Sawa sawa. Nilisikia kakajinga kengine mahali akisema ati oh, niliona Diana Rose ameweka live goal ya 2 lions. My friend, this is my live. I can put a live goal of even 100 lions. How does it affect you? How does it bother you? This is my life. Wewe ulikuwa unakuja ukitudanganya ati Beirut amekutesa. Unatudanganya, unatumiwa mpaka mapesa, unatumiwa magifts kwa platform. Ulikuwa unajifanya eti umeteswa na mwanaume, unatumanipulate into thinking ati Beirut alikuwa anakutesa. We Titoke, Ati wewe sasa siku hizi umepata courage ya kuniaddress ati nimeweka live goal. My friend, wewe umesaidiwa hapa, unafikiria ati hatujui? Umepewa pesa na watu wengi wenye we know they can put up here. Umesikia? So koma, live goal I can put because this is a live. This is TikTok, by the way. Unasikia? And I earn from TikTok. When I go live, I do earn from TikTok. Sawa sawa. I'm different from you, the creators in Kenya. Sawa sawa. And it's because I'm in a place of privilege. So when I open a live, mimi hata nikikuja nikae kwa guest yako, natoka na the least amount naweza toka nayo ni $30. Sawa sawa. Tumeelewa? Juzi tu tap tap, tuendelee ku tap tap guys. Leo tunataka kuongea mbivu na mbichi tukiendelea. Na ninaweka wimbo za kuhuzunisha by the way, because still I will continue to talk about victims and victim support because I know what you're trying to do and it's not going to work. Sawa sawa. Mimi as Diana Rose, I stand by what I said and it's not going to change because you have a group of haters in your platform. Never. It will not change. Diana will continue standing by victims. Na nimesema, na si eti nakudharau Paulina, najua hauna akili ya kuelewa kitu nilikuwa nasema. Ndio maana hiyo recording pale mimi nilikuwa naongea umeshindwa kuistop because hauna akili ya kuunderstand what victim support is. Hauna, and it's not your fault. Ni environment umedongo. Unasikia? Kuna vitu hauelewi na unafaa kuelewa. This is not about analysis. Talking about victims and victim support inahitaji akili na masomo. Hauna. Sawa sawa. Unasikia? So hiyo ndo kitu unafaa kuelewa. So ndio maana umeshindwa kustop. Yaani ulikuwa pale unashindwa kustopisha recording. Pali Magi alikuwa anaongea kila saa uko pale ati stop. Ati tuendelee, ati stop. Hebu sikiza, lakini kufika kwangu ulishindwa. Because what I talk about, hii akili yako iwezi. Ile kitu iko hapa my friend Paulina, yangu hii huwezi ukachambua. You cannot analyze it. It's beyond you. Na tena ulikuwa unasema ati Diana alikuwa analia. Let me tell you something. Me being emotional, my friend, is because I was trying to show empathy and compassion to people who are victims. Sawa? Victims deserve compassion. They deserve love. They deserve to know that there's somebody out there who is fighting for them, who believes their stories and protects them. When you are in a live yenye ukiend imekuwa watched by 28,000 people, you know that there are more than 10,000 victims there and survivors. So you have to be very aware of your feelings and your emotions so that you protect them. Hiyo inaitwa kutumia akili. Unasikia? Unafikiria kukuja live ni kukuja tu live vile wewe unakujanga live na unasema heart me hapo, hebu tumeni hand heart. No. Me when I come live, my friend, I am very aware of people's feelings and the topics I'm talking about. I have to be very conversant with what I'm talking about and the things I'm addressing and the individuals I'm talking about, and that is victims. And it's not a competition. Sawa sawa. Umesikia takataka hii? Ati unakuja kuweka watu kwa platform yako wananitusi. Jiheshimu my friend. Nilikupatia heshima zako lakini naona vile unakuja unajaribu kuleta watu wagongane wapigane kwa team bipolar. My friend, let me tell you something. And I'm declaring war clearly. Personally as Diana Rose, mimi kama umeamua platform yako ni platform ya kunichamba na kunitusi, platform yangu haitakuheshimu. Don't show your face, period. Unasikia? Paulina, me I don't need to come to your platform. Nikikuja kwa platform yako, I just come for fun. Niko na platform. Unasikia? Ndio maana unaona nikikanyaga hapo, si unaona nikikanyaganga tu hivyo, watu wanafika 1,000. That is who Diana Rose is. That is me. I move, I shake, I make people uncomfortable. That is who I am. That's my personality. Sawa sawa. You can't change that. Umeelewa? Sio makosa yangu. And I don't need to come to your platform. Nikikuja nakuja tu for fun. I'm not coming there because I'm desperate. No. Paulina, me I have places to go. Sawa sawa. So hivi ndio vile itakuwa kwa hii platform. Ukiweka mimi, ukiwa tukiongea hata issue yako yoyote ama tukikuzoom, hakuna huwa mtu mwenye nakutusingi kwa platform yangu. Nobody insults you. Lakini wewe nimeona hapo natusiwa kwa platform mpaka unaambia watu wako eti hey, mtu ati watu wajigaragaze kwa comment section. Aya. Team Bipolar, nataka mjigaragaze kwa comment section. Moderators wangu, do not mute, do not block anybody that is insulting Paulina kwa hii platform. Tumeelewana? Are we together? Comment section tuko pamoja ama? Sawa? Mtu yoyote tuliona pale akinitusi, akijigaragaza, we are giving the same energy. The same same energy. Hivyo ndo vile tunapatiana. And by the way, what and sio kwa ubaya. Wale watu wako kwa platform ya Paulina si watu wenye mimi naweza kukutana nao anywhere. Jamani, si kwa ubaya na si uongo. Hebu kwanza tuweke wimbo ishe. Tuweke wimbo. Hiyo wimbo yenye alikuwa anasema inahurumisha, wacha nimweke. Koza hana akili ya kuelewa. Ilikuwa ni wimbo aina gani? Acha tuweke wimbo tena ya kuhurumisha tena. Ehe. Wapi ile wimbo? Jo, wapi wimbo? Ehe.
Kroger shoppers get up high quality and down low.
Zenye watu wanajifanya eti hawataki kuguza, tunashuka. Ehe. Wacha kwanza hebu tuone. Tap tap tap. Ina ameshindwa kupata kibali chake. Anataka atumie majina ya watu, awe mgonganishi, aongeze mauongo na kuchamba ambayo haya analysis yenye haina mbele wala nyuma. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kwanza nakudedicatea song maombi ili upate kibali chako. Tafadhali wache kuning'inia makoti za watu na mauongo na chuki, because you have so much hatred in you. Unakuja kujaribu ati wewe Paulina, so you think you can instruct Maggie on what to do? Chekesha, wacha nikuchekelee. Something somewhere is lying to you that you can give Maggie Thatcher instructions about what to do in Team Bipolar. Yani umekaa kwa platform unaambia Maggie ati Maggie kama Maggie. Unafikiria sikukuwa nimekusikia kutoka kitambo? Guys, let me tell you, Paulina amekuwa na vita na Team Bipolar because Paulina ni mgonganishi. Yeye ni mtu ambaye hataki watu wakae pamoja. When people are in peace, when people are in peace and are doing their thing, Paulina hapendi. She doesn't like it. Anataka watu wagongane, watu wavurutane, because when people are divided, ndio Paulina anapata gifts. Kama watu wanaweza kuwa pamoja in peace on TikTok, Paulina atalala njaa. I'm not lying to you guys. Watu wakikaa pamoja kwa TikTok, wakiheshimiana, wakipendana, Paulina atalala njaa. Paulina thrives on chaos and lies and manipulation. Unasikia? Na Paulina, take this to the bank. Mimi na Maggie ni kama mkundu na kuma. Umesikia? Mimi na Margaret Thatcher ni kama mkundu na kuma, Paulina. Inseparable. Unasikia? Ati unasema ati hiyo baji ya bipolar, ati ukiona watu wenye wamevaa uniform ya Wardwanzi hauelewi. We are not wearing this uniform because we are in a team. No, we are wearing it for awareness. We are campaigning against stigma on bipolar. Sawa, the things that you have been doing on this platform, we are campaigning against stigma for bipolar. That is what we are doing. Ndio maana tumevaa badges. Unasikia? Tumekushinda because wewe unavaa badge ku market birthday. We are better than you. Wewe si unavaanga uniform ku market birthday ndio upate nyama kwa atachekesha. Unasikia? Wewe unavaanga badge ndio upate nyama kwota. Kama haupati 5000 kwa badge, huwezi vaa. We are doing activism. We are doing awareness for free. So badge yetu inakuhusu nini? Si juzi ulikuja kujifanya kwa platform hapa ukisema ati oh, basi ikifika hapo hiyo time jili nilikuwa nadhani ati hata mimi nitakuja ni wa promote. We Paulina, nani amekuambia we ndio utatupromote? Vile uko na wamama wamejaa chuki kwa comment section yako. Uko pale sijui na ule mwanamke anaitwa Lily Richards mwenye ako na chuki na Diana Rose from 1922. Amefuatana na mimi from 1922. Anatafuta relevance. Mimi I don't care about that woman at all. I don't. Hata akijigaragaza kwa platform yako sijali. Unasikia? Kuna wamama wako US, walikuwa hapa US wanakaa kama nyako kwa hizo platform zenye walianzisha za USA. Walikuwa wanakula pesa za wamama, wanalishwa, wanapelekwa kwa maholiday. Ni vile tumeamua hatuongei. Tunajua wezi wa US. Wezi wa US tunawajua. Unasikia?
Ati mtu kama Candid Diana anakaa kwa platform ananicharaza kwa comment section ya Paulina. Diana, respect yourself. Umesikia? Nani ajui organization yako ni ya fraud? Ala, ama unafikiria juu tumenyamaza juu sisi ni wajinga? Me, I keep quiet because I don't want drama with you. You keep on following me everywhere. Diana, nilishakusaidia. Nilipanda platform ya Rosso, nika make sure I've talked about a project yenye hata mi sijui about. Nilipanda platform ya Rosso nikakudefend. I defended you when I didn't even know you. I didn't even know much about your project. I just used to see what you were posting on TikTok. Sikuwa nimejua vitu zenye unafanya. Wacha watu waanze kunijazia inbox na mastori zako. Unasikia? Nilisimama kidete, nikasimama na huyu mwanamke pale kwa Rosso akapatiwa milioni 1 juu yangu. Lakini siku hizi unampata kwa comment section ati Candid Diana siku hizi ananicharaza mimi Diana. You should be ashamed of yourself, Diana. Umesikia? You can choose to cut links with Diana Rose and move quietly. You don't have to kuwa na chuki na mimi kwa platform because mimi nimekusaidia. Nimeweka milioni 1 kwa mfuko yako. Niheshimu bwana. Chekesha. Hey. Yaani wacheni waulize kwa nini wanawake ambao nimewasaidia ndo wanakuanga na hii upumbavu? This woman that I supported because she had needed money for her organization, in quotes. Nikapanda platform ya Rosso, nikamtetea, Rosso akampatia pesa. Tukiwa tumekaa kwa platform, ni mimi nilikuwa nimesimama hapo. Alafu huyu mwanamke siku hizi namuona ati anajigaragaza kwa comment section, ati ananicharaza comment section. Before unicharaze, rudisha bilioni 1 takataka hii. Haukukuwa na courage. This is a user. A person that waits when it's the opportune moment to use me. Ulikuwa unataka nikufanyie mchango, Candid Diana, I can't do that. Unajua, I know why you were hanging around the platform yenye tulikuwa nayo na JB, because ulikuwa unafikiria siku itafika yenye tutakufanyia mchango. Koma, mimi nilishakusaidia once. Hiyo milioni ulipata ni juu ya Diana Rose, na nimesema bila uoga, ni mimi nilisimama kwa Rosso nikakutetea. Ati hivi sasa wewe uko na courage ya kunicharaza kwa comment section. Jamani, jiheshimu, respect yourself. Sawa sawa, unasikia? Jiheshimu. Na nimesema hapa kwa TikTok, ukiniheshimu na kuheshimu. Ukiniheshimu na kuheshimu, ukinikosea heshima tunakoseana heshima. Vivyo hivyo. Sawa? Hivyo ndo vile itakuwa. Hakuna cha kujidanganya. Wale comment section kwa platform ya Paulina wote ni wajinga, maduanzi. Most of the people in that comment section have no idea how victims require support. They don't know. Wanawake wenye akili ndogo. These are the women that protect men on this platform. And by the way, na sio ati kwa madharau ama nini. Paulina, hauna akili ya kuelewa issues za victim support. Hauna. Na hautakuwa nayo. This is something you have struggled with for a long time. Ndio maana unaona uliweka recording zote ati unasema ati you are not allowing her to have an opinion. You are not letting her have an opinion. Ati una pause pali Maggie anaongea ati Magia's courage, Magia's this. Oh, ilikuwa ni courage my friend, because kichwa yako pomblo ilikuwa inaelewa vitu ndogo ndogo. You are not getting the gist of the conversation. You did not know the foundations of the conversation. Unasikia? This is a complex topic. Hey, nani? Moderator, nimeona msichana mwanamke anaitwa Esther Galo ameingia hapa. Please piga huyo block ya mkundu. I don't know how this woman is still coming on my platform. Ebu piga huyo block ya mkundu. Na by the way, Paulina, wacha nikwambie. The reason why I zoom you is not because there's something I can learn from you. No. At least I get to know your moves because najua mahali ulianza story ya Maggie Thatcher. Na wacha nikwambie, ile uchungu Paulina uko nayo na Maggie Thatcher, kama Maggie Thatcher ako na akili anaijua. Na tushaiongelelea. Wewe ulianza kwanza na kuongea story ya Gracie. Ukajigaragaza vile, oh, mbona ndani Maggie aoni, mbona aoni eti Gracie, Diana ako na soft spot for Gracie. You are a fool, Paulina. You don't know anything about me. You don't know. Hauoni vile unajiembarrass all the time. Unajaribu kufanya analysis juu ya mwanamke mwenye ako na hii kukushinda. Who told you I have a soft spot for Gracie? Me, I have respect for people on this platform. Hata kama tumekosana. And I always acknowledge when someone has not done something wrong to me. Mi si kama wewe. Mi si mgonganishi. Unasikia?
And I'm very clear. I don't do two double speak. Nafanya mara moja na inaisha. Ulianza story ya Margaret Thatcher sio kwa sababu ya analysis. You are being pushed by other women who are interested in breaking Team Bipolar. That is what you are doing. So mkaanza na mbali huko kwa Gracie, ukaanza kuclaim eti niko na soft spot ya Gracie. Hiyo nikasema haiko, mkaona hiyo imegonga mwamba, ukarudi tena ukaanza kusema oh, mbona Maggie Thatcher haoni? Wacha niwaulize. So kwa hivyo leo tukiwa na debate na Margaret Thatcher, Margaret Thatcher ako right. Lakini vile Margaret Thatcher alicharaza JB alikuwa wrong. Chekesha guys, chekesha. Ile wakati Maggie alicharaza JB, Maggie alikuwa wrong. Mnaelewa? Ati ameingilia vita yenye si yake, alikuwa wrong hiyo wakati, lakini leo ako right. Na mnajua ako right kwa nini? Because Diana Rose alikuwa ana debate na Maggie. Umeelewa? So when it suits them, it is okay. When it's about Diana Rose, it's a problem. When it is about Diana Rose, ndiye ako mahali anachambwa kama ni ya Diana Rose, hapo sasa hehe iko sawa kabisa. Lakini ile wakati Maggie Thatcher alikuwa amekosana, mimi Diana Rose niliside na Maggie Thatcher because what she said was the truth. And I sided and I stood with the truth. That's what I always do. Ukweli ni ukweli na haiwezi ikachange. Even on the issue ya Gracie, Maggie Thatcher did not sabotage the mchango na nikasimama na hiyo ukweli. Mnaelewa? Lakini nyinyi ni wanafiki, mnataka watu wasimame na uongo na ujinga. Singeweza kusimama jana na Maggie Thatcher kwa sababu Maggie Thatcher was victim blaming and I'm very clear about that. Conversations about victims, I take them personally, and that is why it was emotional for me. Umesikia? And we will always debate and we will always argue. Nimemsikia mpaka hapo ati anajifanya anaambia ati anataka kupatia Maggie Thatcher advice. Ati Maggie, don't debate. Chekesha. Ndiye akuja kae hapo. Hata wewe ndio ulikuwa unasema ati unajifanya ati mnatuita sisi ni platform za true true true. Hapo kwako ndo nimeona true yenye sijawahi kuona. Wamama wakubwa hawana akili, wako pale, hawaelewi anything I'm talking about kuhusu victims ama date rape. Wako pale true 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 true. You are the one that your platform iko na matrue. Nimeona true kwa platform yako yenye sijawahi kuona. Si tuko hapa kwa hii platform, unaona true hapa? Have you seen anybody saying true true true? And again, if something is true, it's true. Unataka iandikwe aje? Tuandike Paulina badala ya kuandika true. Ama you think you can control Team Bipolar? Chekesha. No, you cannot. You can never. You can never control Team Bipolar. Na wacha nikwambie Paulina. Umesikia? The law lines have been drawn. Vile umeamua kunikosea heshima, mimi please kaa kando na mimi pia nikae kando. Tumeelewana? Tumeelewana? Huku kwetu utakuwa unatembelea na sudo. Mimi I don't have to come to your platform, Paulina. You know I blocked you for over 2 years. So I don't need to listen to you. I can always take you to the block list again. Unasikia? Listening to you is a choice. It's not something I desire. Siwezi lala nikidesire Paulina nisikie live yako. I don't do that shit. Wewe ndio lazima utatengeneza sudo, ukuje uniwatch, unirecord juu. Usipo ni record, ucheze kwa platform, utatoa brainyo wapi? Nikasikia unajaribu kuleta story ya ukabila. Guy, huu mwanamke uko na akili kweli? Hauna. Na ninajua sasa na kuaddress hivi pole pole. Wewe ukifungua platform yako, Jilie! Huyu mama Jilie! Huyu mama! Sijui nini na he. Utaenda huko na matusi because haonanga akili. Hiyo ndio shida. Akili hakuna. Zero. Jili, Jili, jana judile. Sahi umejikaza na marecordings, lakini ikifika mahali I'm talking about facts kuhusu victim support and date rape, you cannot pause the recording because hakuna kitu naelewa. Ndio maana nilikuambia na we zoomers wenzako ya kwamba usinizoom kama hauna akili ya kuelewa kitu nachosema. Si uliona ulikwama? Si umeona recording yangu imekushinda kupause mpaka ukafika mahali nimesema the word defeatist and you are trying to understand what defeatist is and you didn't even understand why I used it and how I used it. Ulikwama. Uko zile za ati sasa defeat ni nani? Ati mwenye amekuwa defeated ni nani? Guy, ulielewa hata nilitumia word gani? Hey, maiye ngatai uora. Ati ako pale ati anafanya analysis anaandika ati defeated mwenye amekuwa. Guy, I use the word defeatist. That's why I'm telling you people, jamani, kama we ni Zuma, we ni recorder, tafadhali chukuanga dictionary, tembeanga nayo. Kama umeona kuna kitu yenye uelewi, tafadhali fungua tu dictionary hivi, unaangalia defeatist, then you relate it to what I've said. Na nimesema, unasikia? Hauwezi. Unasikia? Ngoja kwanza, kumbe umpoma na hizo. Ngoja kwanza. Favored girl. Uko na 28 followers. Nani moderators, mtu yoyote, pseudo yoyote yenye itaingia hapa na followers less than 50, block. Block immediately. Any pseudo coming on my platform na iko na less than 50 followers, block. Mimi Diana Rose, I've been very clear. I do not need followers, by the way. Nikitaka followers, it's once in a while. Mimi niko sawa. That is why mnaonanga guys, I've been on TikTok. Kama mnataka kujua, I've been on TikTok for more than 2 years, but my followers have always been 98,000. Endeni muangalie, hazipitangi 98. Unasikia? That is a choice I've made. I do not need, because nimerealize a lot of people kwa hizi platforms ni madwanzi. Haja gani ukuwe followed na watu wenye hawajui the meaning of defeatist? Haja gani ukuwe followed na wanawake wenye hawaelewi ya kwamba date rape when you're intoxicated happens? Haja gani? Kwa nini nikuwe na wapumbavu wananifollow? No, I don't need that. Ungeangalia comment section ya Paulina, you start pitying women. You start feeling sorry for them. You start wondering what kind of women are these? Wanaishi kwa nchi gani? What kind of exposure do these people have? They cannot think. Ati wengine wanaandika hapo ati, oh, she has to be the winner. She has to have the last word. Bichwa empty. Empty dogs barking. Like that empty dog Mintotos barking all over the place. Imagine. Hey, chekesha, wacha nicheke kwanza. Mintotos alikuwa ana back eti ako emotional about issue ya Boscan. First of all, Mintotos, the issues between me and Boscan started with Boscan. Na by the way, nataja Boscan because I know why mnamtaja. Mnajaribu kutaja Boscan ndio turudi kwa vita na Boscan. That's what you're looking for. Mnamtaja kila siku, kila mwanamke akiwa kwa hii platform akiongea juu ya Diana Rose lazima ataje Boscan because you're weak. You are looking for people to go to war with you. Boscan ndiye alianza kutusi familia yangu kwanza. Alitusi mpaka mtoto wangu. Mbona msichukuange recording yenye Boscan alikuwa anasema mtoto wangu abakwe? Nakuuliza, my friends, mimi sirudi huko. Unasikia? Misri mimi sitarudi, Misri mimi, wacha niwaekee wimbo. Hey, maye, before nipatie Paulina wimbo yake ya kibali. Misri mimi sitarudi. Misri, ngoja. Hizi wimbo za kitambo nazijuanga zote. Mimi sirudingi, mimi ni choir master bwana. Ehe, mimi ndio choir master.
A little bit more, little bit more, a little bit more.
By the way, nasema hapa ukweli yenye mjui. Hapa TikTok ukabila iko na nitasema platform ya Paulina, mwenye anatumianga Paulina kunitroll kwa platform yake ni Mims. Mims ananichukia kama kifo. Wacha nikwambie. Na Mims ni mkabila, ako na ukabila ile kali kabisa. Ako na ukabila ile deep yenye huwezi ukatoa kwake. She's a very big tribal bigot and I'll say it without hiding. Kwa nini nijifanye? Kwa nini? Si ukweli ndio mnafaa kusikia hapa. Mimi I tell you the truth by the way, hapa kwa home of JBL, mwenye huwa anamtumia sana sana kwa kazi zake za ukabila ni Mims. Alisema hata juzi akisema ya kwamba ati lazima ange protect platform yao kwa sababu Wajaluo pia wanajiprotectingi. That is what Mims said. Can you imagine mimi kama Diana Rose naweza kuja kwa platform niambie Wajaluo wasiende kwa platform ya Paulina? I'm asking you guys, if today as Diana Rose niamke niambie Wajaluo don't go to Paulina's platform, will I be okay? Nitakuwa sawa? Mims made very tribal remarks kwa platform na Paulina did not do anything or say anything. Lakini sahi anajifanya eti Mikebe kusema Eti ndio maana kura za Wameru zilikuwa zinachelewa, ati ni tribal. Paulina, nilisema you need to educate yourself on some things. Educate yourself on some things. The comment that Mikebe made was not tribal. It was based on the fact that zile kura za Meru zilikuwa zinakuja polepole wakati wa elections, ya kuonesha ya kwamba Maggie alikuwa ana explain herself for a long time. It did not mean anything about tribalism. So stop it. Unasikia? Hapo kwenu ndo mko na ukabila. Kwani unafikirianga nini? Yes, si ulituangusha juu ya memes. Unafikiria si ni wajinga? Tunajua. Na by the way, mimi mbali popote nitaona memes itakuwa ni block ya mkundu. Sitaki. I don't want tribal people around me. Sitaki. Unasikia? Na mi najua. Yes, very true, Kate. She's an opportunist that uses everything and everyone. Na ukiwa mjinga uta fall for her narratives. When you are stupid, you will listen to her analysis ukiwa mjinga. Guys, na wacheni niwaambie, out of all platforms za analysis, tembeeni, nimewambia give yourself time. Tembea kwa platform, sitaita platform ya kumalisha sio analysis. Annette Githaga does not analyze. That is an obsessed person mwenye ako na kichaa. Lazima ataje Diana Rose. Pale si analysis, pale ni wanawake wajinga wenye wana struggle with weight. Wanafaa kufanya weight itoke, wakuwe sawa. Hapo si analysis platform. I'm talking about platforms that claim to do analysis. Nimewaambia hapa. Hii platform ya nani, tutembee kidogo. Enda pale kwa nani, Titoke. Titoke ako na chuki. She tries to analyze but ako na chuki. Anajaribu. Out of 10 naweza kumpatia 1.5. She has a lot of hate. Unasikia? She doesn't know how to be neutral when doing analysis. She doesn't know how to separate analysis from her feelings with the people she's analyzing. Hiyo inafanyikanga kama uko na low intelligent quotient. Emotional intelligence yako, when it is low, you don't know how to analyze. You will always attach your feelings. Unasikia? Or your past history with a person ukifanya analysis. Haya, tukitoka huko, hebu turudi huku kwa nani? Listen, guys, I took my time. Nilienda, go and listen. And see eti ninajaribu kumpraise. I'm not praising her. I'm saying the truth. Enda msikie analysis ya Rising Star. Go and listen to Rising Star akifanya analysis, alafu usikize Titoke. Muniambie the difference. Alafu upitie tena kwa FYP, usikie kitu wanaongea, uangalie hivyo. Tena utoke huko uende pale kwa Likobe mpiga dasta na matako yake. Guys, there are people who are sick on this platform. They would never objectively talk about issues. They would never. Hawawezi. Unasikia? Unasikia? So by the way, wacheni niwaambie kitu, and I'm saying this without kuogopa, without fear or anything. The platform I can listen to now, and I'm saying because nimetembea kidogo, hii time nimekuwa nikitembea, because kutembea is normal. The only person kwa hii TikTok currently mwenye anafanya analysis na ukweli wake ni Rising Star. Na nimesema watu wangu, please, Rising Star akifungua platform, mwende huko mumwagange magifts huko, mwende huko. Hata nani pia siku hizi anajaribu, after we made the peace that we did, watu wanaongea na nini with peace. Unasikia guys, unasikia nani pia nilimsikia juzi Wild, nilimsikia juzi akiongea. Guys, learn to separate your feelings and issues ukifanya analysis. Enda utembee huko usikie nani. Hata nani siku hizi anajaribu sana, YTK, she's trying. Analysis haitaki chuki. Analysis haitaki njaa. Analysis inataka mtu kukua neutral na anafanya research na ana ask the right questions. Analysis haitaki ukabila. Sawa? Hata nani juzi nilimwona akiongea, alijaribu kukua na anajaribu siku hizi kukua neutral huyu nani mwingine, eh? Hata kama mtu ana make fun of you, ana make fun kwa sababu ya chuki. Anafanya kitu as a joke, si kwa sababu ya chuki. Mnaelewa? Si eti juu ako na chuki na wewe. But some of you, mtu anaamka asubuhi, unasikia hata sahii nani Mwakia anaweza kunichamba, lakini si eti anaanza kunichamba ati ni ile sasa ni kama anataka kunikalia uso na matako yake. No way. That is not analysis bwana. Analysis haitaki chuki ya Paulina bwana. Paulina anakaa kwa platform na chuki mpaka hata unashangaa huyu mwanamke ako vipi? Chuki with a lot of pain.
And you see women feeding into that kind of hate. Mimi wacheni niwaambie, kama wewe ni rafiki yangu na Paulina ako pale na hizo chuki zake na unaenda kumgift, I will block you. I don't need that. Mimi mtu yoyote mwenye anaenda kwa platform pale kuna chuki na ako pale anamfeed, you are not my friend. Hiyo afadhali ubaki tu huko. Mimi I am okay standing alone. I am okay to stand alone. I'm okay standing alone. Unasikia? Yaani mtu anafanya analysis na comment section yake imejaa matusi. Inatusi mtu anakuwa analyzed. How do you analyze like that? How do you do that? Mimi hata sasa nikifungua platform yangu on a normal day, hata nikiwa nimefungua platform nikiongea Paulina haezi tusiwa kwa platform yangu. Ni leo ndio nimesema watu wangu wajigaragaze because kwake alifungua watu wanitusi. Tena anaambia moderators wake eti mtu asimutiwe na naona wakinitusi. Nalo, please, you are not welcome on any platform ya Team Bipolar. Don't. Hata tutakublock na masudo zako zote. Hivyo ndo vile itakuwa, utatengeneza masudo. Mimi sijali. Hata by the way ninaenda kukublock nikitoka kwa hii live. I don't need to watch you, Paulina. And I don't need to come to your platform. I don't need your platform. Mimi I have a platform. Unasikia? I do. And I always will. Umesikia? Mimi hata watu wanipige vita gani, si mnaonanga bado niko hapa. Constant. Nothing changes on me. Diana Rose is still Diana Rose. Nothing changes at all. Na wenye wako pale eti wanasema tumevaa nini uniform war, wajinga. We are doing awareness about bipolar. So tutavaa hizi badges until such a time that we feel people are able to talk about bipolar. It is awareness. So if you guys want to reduce it to war, it's because hamna akili. We are talking about bipolar as a mental illness and we are creating awareness about it. That's why we are wearing the badges. That's why we are going to be doing t-shirts. Hapa watu ni wanafiki. Kama mjui what Paulina is trying to do, Paulina is trying to kugonganisha Diana Rose na Maggie Thatcher. That is what she's trying to do. Anataka kutigonganisha na Maggie Thatcher. Paulina, you don't know the history between me and Maggie Thatcher. You don't know the friendship between me and Maggie Thatcher. And again, is it not better that me and Maggie Thatcher can have a conversation and differ publicly? Sio kama nyinyi wenye mnajifanya na mnaenda kusengenyana huko kwa my inbox. Mukirudi mara umeblock, sijui umedrop mtu, unaenda unatumiwa message you drop my guests. Wewe ndio uko weak, wewe ndio uko coward. Unasikia? At least sisi tunaweza kupata kwa platform and we talk about and discuss about issues the way they are. Najua pale hivyo siku hizi kuna vizungu tatu zimejulikana kwa hii platform. Ndio najua unaenda kutumia na watu wako. Sijui debunk, sijui triggered. Najua sasa umekaa pale unaandika amekuwa triggered. Nyasaye huora. My friend, triggered by who? You? Based on what? Najua hiyo ndio kizungu sasa hivi mnatumia hapo. Ati amekuwa triggered, ameenda kufungua live. We, my friend, mimi I will just know and I'll tell you very clearly. Hapa kwa platform ya Team Bipolar ama kwa platform yangu, unasikia? Maggie Thatcher nimekuambia kati yangu na Maggie Thatcher ni mkundu na kuma. There is no space. Maggie Thatcher ni mkundu, mi ni kuma. Maggie Thatcher ni kuma, mi ni mkundu. Tuko hivi. Umesikia? Makojo ikitoka, mavi inatoka hii side. Kimoja. And nobody on this platform can come between us. Take that to the bank. Umesikia? Record and keep it in the bank. Unafikiria sijui kitu unafanya wewe? You think I don't know what you're doing? Hata nimekuwa nikichat na yeye tukikuchekelea. Unafikiria hatujui kitu unafanya? You are trying to come to a ati unasema ati nilikuwa nasema watu wenye wana support Maggie Thatcher akuwe blocked. Yes, I said the people who are agreeing with her victim blaming wakuwe blocked. Because victim blaming is wrong. Even if you are my friend, if you are victim shaming, if you are victim blaming, I'll tell you. If you are my friend, I'll tell you. The same way, tukiwa marafiki na JB, nilimwambia akiwa Mboro protector, nilimwambia simlichamba. Mimi I don't know how to hide. Kama kitu ni mbaya ni mbaya. You think mimi I know how to pretend? I don't do that shit. Mimi si kama nyinyi wenye mmekubali kujificha na kupretend ili mkule pesa za watu. Sasa uko hapo tena ati uko pale hivyo unapiga kelele tunaita mtaratara. Unataka mtaratara akugift. Chekesha.
Unataka unaita mtaratara ndio mtaratara akuja akupatie pesa. Ati mtaratara kama mtaratara, because you are looking for money. You are looking for people to gift you. You are looking for people to come and align with you, my friend. Think twice. Umesikia? Fikiria mara mbili before you mention some people. There are people who I have a history. Huwezi ukaingia kati ya watu wengine wewe, my friend. Umesikia? So be very careful, and I'm making it clear. Mimi, I don't need your platform, and I also don't need your opinion. Paulina, I would have needed your opinion if you were a brilliant woman. If you are an intelligent woman, I would have needed your opinion. Unfortunately, you're not. So your opinion doesn't matter. You are just a TikToker that is here to gain coins just like other people. Kama ungekuwa ni mtu mwenye uko brilliant, mwenye naweza nikamuuliza, by the way Paulina, you know, the way things are going with the US global economy, people should worry about inflation in Kenya. If you're a person I can have with such conversations, I'd be worried if you blocked me. But not you. Wewe kubali kuna analysis unaweza fanya. Analysis about victim support and GBV, you can't do it. Imagine Paulina ako pale anasema tumevaa uniform ya war na yeye alienda kupost about South Africa Purple Hearts. Chekesha. Ati I'm standing in solidarity. I'm standing with solidarity with South Africa. Eh? Ameenda kuandika ati ana stand in solidarity na South Africa. Ati anasimama na South Africa in solidarity. Ati I'm standing with South Africa. So amepost kwa timeline yake. Yet she does not understand anything about victim support, anything about domestic violence. Hajui chochote. Lakini ako pale ana stand na South Africa. Ameenda akaweka hiyo purple hat. I'm like, what the heck? What is this woman even doing? Does she even know what she's doing? Like seriously, it's embarrassing. Ati ameenda pale kuweka hiyo purple. Nikasema, woi mwadhani. What the hell? What is she saying? What is she doing? You don't understand victims need to be supported and not criticized or scrutinized. Lakini uko pale unaweka purple hat. Hauelewi chochote. Ati oh, eti oh, ati pale anaandika. Gosh, sad to even listen to. Kuna vitu zingine, conversations zingine ziko sad hata sijui ziko aje. I don't even know. Yani unashindwa how to even give your opinion on a particular thing because you are dealing with a person that is dimwit, thick-headed. Unasikia? Una deal na mtu mwenye haelewi. Na by the way, mimi sita kuaddress, nimeaddress hii na sirudi tena. Ukipenda ufungue lives, ufanye brenyo dimia, I don't care. If that's gonna give you coins, go ahead. Me, I'm not gonna respond to you. Nikitoka hapa, block. Period. Na ukipenda pia wewe ni block because Paulina, you add nothing to me. Zero. Nada. In fact, kukaa karibu na wewe nakuwa mjinga. Unasikia? I'm not lying to you. Being around you is almost like being around JB. Unasikia? Madelulu wawili. I don't need that. Sawa, I don't need that. I don't need that kind of environment. Mimi sitting around you, I was just doing it because at the end of the day, trying to sit around women so that you can talk about issues of women. Oh, Mira Mira, thank you so much. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, Mira Mira. Hii account najua ni ya nani. Nimekupeleka kwa Shakahola, uende ukakunywe ukalale kwa baa huko. Takataka hii. Unakuja kwa platform yangu na sudo. Leo hujakunywa pombe, hujalewa ukokote kwa mtaro. Eh? Eh? Kamba Princess, umefika kwa live yangu. Si utachapwa na Lady J. Hey. Koma. Wacha tuwekee Paulina tumuombee apate kibali chake jamani. Awache kuhang on people's coats. That was the song we were supposed to put. Hii ndio tulikuwa tunafaa kuweka. Eh? Tafadhali, madam, usikuja hapa na sudo yako. Umesahau ukaingia hapa na sudo yako. Na vile leo ni Friday. Kumbe umeamka hujapatikana kwa mtaro. Eh? Uende ukatibiwe mguu kwa veterinary. Uvunjwe mguu mara mbili kama punda. Ulienda kwa daktari wa mapunda mwenye anashikanisha mguu za punda. Hakuja kutupima hapa kichwa. Siwahi kuja kwa live yangu tena na hiyo sudo yako takataka hii. Nimekublock.
Nimekupea mkundu ya nini, block ya mkundu. Enda ukatafute pombe ulewe. Ala, mtu anaenda kwa veterinary kutibiwa mguu. Nani amewahi enda kutengenezewa mguu kwa veterinary? Alafu ukavunjwa mguu kama nini, unaenda kwa daktari wa punda. Punda anavunja mguu ya daktari wa punda anavunja mguu yako mara mbili. Nini kuja tu hapa hivi. Maji wakanivunja tena. Koma, usikuje kwa live yangu tena. Enda ukalewe huko, ukote huko kwa sewage. Paulina, I am not in your league by the way. Unaona hii live nikifunga, when I close it, nikienda for 2 hours and 15 minutes, I will earn about $238. Just on this live peke yake. Unasikia? Ukiona nimefungua live, no, Diana Rose is making money. And it's not through gifts. It's because I am listed as a content creator in the United States and I do reach a lot of people. Umesikia? It's about privilege and a place, location. Umeelewa? So tuko tofauti. Wewe kitambo uombe tap tap ndio ziingie. Mimi just by interacting and talking, this live is earning money. There is a difference. So tuko ligi different, tofauti. So that's why you see I'm not desperate kukuja. That's why when I open a live, I open it only when there's something I need to talk about. Umeelewa? Siwezi fungua live eti niko pale hivyo eti hebu tuchezeshe tena jili jili hii kitu jili jili imeingia sana. Hey! Ati oh, hebu tuchezeshe hii. Hey! Hebu tu forward, turudishe nyuma. Hey! Tupeleke hivi nyuma. No, I don't do that shit because that is not part of what will give me money. Sawa sawa. Ati jili nirudishe nyuma, jili tuende mbele, ati jili, ati oh, hii kitu but hey, manze jo. No. I don't need to do that. Mi nikifungua platform, Paulina, hii live, hata ukitaka nitafunga nikuweke screenshot about 238 the list. Hiyo ndio kitu napata. That one is minus gifts. Na nikikaa kwa guest ya mtu hapa kwa TikTok, as long as I am there na nimeongea, nikimute nina earn $23. Nikifungua mdomo nikiongea, I can earn up to $80 just by being on the guest. Because I am known as a content creator. Unasikia? Kwa sababu nikifika, so unaona nikiangukanga tu hivi ndimu. Brrr. Auonangi? Nikianguka mahali nikae tu hivi. Mnajifanyanga oh, mnachukia Diana Rose, lakini nikifika mahali kila mtu anabeba kila kitu, tissue paper na mikundu zao wanakuja kunisikiza. It is intimidation. And that is why ulikuwa na wanawake vichwa pomblo hapo kwa platform wanaandika comment section ati she does not want anybody to have the last thing. No, you are intimidated by my intellect. That is what is making you feel uncomfortable. You cannot bear akili yenye niko nayo. When you're not brilliant, when you're not in the place where Diana Rose is, it makes you uncomfortable. Unasikia sasa, unasikia vibaya, unaanza sasa kuandika kwa comment section ati she has to have the last sijui nini, the last final. Those are stupid comments from foolish women. Those are the people hanging around you. That's why they are okay with your content, your hate. Because you don't analyze, wewe you hate. Na una hate, ndio maana nakwambia wewe, analysis about victim support, domestic violence, issues of feminism, achana nayo. Wachia wanawake wenye wako na akili wafanye hii analysis. Bado hujafika hapo, hutoshi mboga. Watu wakianza kuongelelea masabuni ya Flamingo na Kimbo, Golden Fry, sawa sawa. Kama watu wameanza kuongelea vitu kama hizo, watu waongelelee nini? Zile vitu zinaitwaje? Watu wanaanza kuongelelea samaki huko Bama ama Kiamaiko, vitu za nini, mbuzi ya Christmas Kiamaiko. Those are the things hapo hapo ndio level yako. Please, there are things you cannot analyze. That is why unapatanga live zangu ni ngumu for people to analyze. Because most people don't understand. Kama tu kusema nini defeatist, umeshindwa kuelewa the meaning of it. Sawa? Kuna vitu unafaa kuanalyze, zile vitu za sijui ati level 35, sijui 28, ati hierarchy, chekesha. Hey. Ati mtu ana analyze why people have levels on TikTok for 10 hours, for one whole week, 10 hours a day. That's abnormal. Those are things only you can do. Ati unaangalia mtu mwenye ako na level 28 unamuongelelea. Ati unasema uko na seat in the hierarchy. You don't. You never will. There are no hierarchies on TikTok. Umeelewa? Because there's not nothing. Hakuna kitu kama hakuna nothing. You'll never. So Hizi watu wakiongelelea sijui sabuni ya kipande yenye inatoka huku ikirudi huku, basi hizo Omo, ile sabuni nyingine sijui Flamingo, Geisha, hizo masabuni. When people talk, hizo ndo vitu unaweza kuanalyze. Ama ba gani imefunguliwa hapo karibu na mtaa yako, hizo. Hiyo ba ni ngori, hiyo ba ni ngori. Ama unaweza ongelelea nini? Baba Kamau amefungua, Lux, Baba Kamau amefungua duka ingine hapo. Ati jili uende kwa hii duka ingine, turudi kwa hii duka ingine hapa. Jili hii duka ingine iko poa kushinda hii ingine. Jili huku tukibai Flamingo, jili huku hivi tununue Lux. Jili sabuni ya panga, jili hii sabuni iko poa na kushinda Steel Wool. Jili tuende Naivas ama jili tuende nini, Carrefour. Those are the things unafaa kuanalyze. Anything to do with feminism is beyond you. Please, tafadhali. Umesikia? Na sio kwa ubaya. Kuna vitu unaweza uka-analyze kama uko na masomo level ingine. Kama leo, so unaona, when I was talking, you could not stop my video because you didn't understand anything. I was talking about issues of feminism. You can't understand them. Sawa? Ati uko pale unasema ati, oh, ati nataka kurusha bomu. Unarushia nani bomu wewe? Bomu gani utarusha? Unarushia mtu mwenye akiongea kwa live yake ana make $300 na wewe bado lazima utap tap uombe hand heart. You can't, huwezi rusha bomb kwa mtu kama huyo. My friend, I'm above you. Umesikia? Yeah, na sio competition. Mimi am listed as a content creator in the US. I pay taxes using this TikTok account. Wananitumia W2 inakujanga hapa. So tuko tofauti. Umeelewa? So mi bado si lazima nikuje hapa nianze kuchukia watu ndio nipate coins. Si lazima nianze kuita magifters wa watu ati oh, sijui oh, mtaratara sijui. No, I don't need to do that cheap thing. I don't do that shit. And by the way, Paulina, let me tell you, mimi am a person that can always stand alone. I can always stand alone. I've never needed people. Wewe ndio una need watu. Me, I've never needed people. I don't. Sijawahi hitaji watu. I stand with people because it is good for them when they need my support. Sawa? Mi sihitaji kukuja hapa kwa platform na majili jili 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 a million. No. Na sihitaji kugonganisha watu. Nilikuonea 18 ukianza na story ya Gracie. Ukijaribu kugonganisha, kuleta story ya Gracie, kugonganisha Maggie. Nilikuona hii analysis umefanya leo, ulikuwa unaifanya juu unajaribu kugonganisha watu kwa team bipolar. My friend, you will never try another. Uko kwa space yako, unajua yeye pale kwa space yake anajiprotect, hataki kukua na mtu yoyote mwenye ana earn anything. Yeye ndiye anakula peke yake. Hataki kukua with anybody mwenye anatembea na yeye because that will mean anapata pesa kidogo. She doesn't want to share. Ndio maana anasimamanga hapo peke yake ati anajifanya ati ako independent. Kama uko independent, usiombe gifts. Kama uko independent, tafuta sudo yako, jigift peke yako. Wacha kuhitaji pesa za watu na gifts za watu. Unajifanya ati oh, mimi niko independent. You are not independent. You still depend on people. You still wear badges za watu. So unavaanga badges za birthday because unahitaji watu. Unasikia? Ile kitu unaogopa ni kukaa karibu na watu na kuwa support because it will mean mnagawa vitu katikati na utaki, unataka ukule peke yako. That's not who Diana Rose is. Sawa? Na kwa hivyo usijaribu kuingia kati yangu na Maggie. You don't know our history. You don't. Na ujui urafiki iko kati yangu na Margaret Thatcher. Na pia usiingililie mtu yoyote kwa team bipolar. Those are people who are more loyal than you a million times. Unasikia? Huyo Zubeida unamwona hapo ni mwanamke bomba sana, ako na akili zake timamu. Unasikia? She has the courage to talk about things you cannot say. Usimuone ati yako hivyo. Na hivi karibuni nitambuildia platform, utaona kama platform yake akifungua ako na watu 800, kwani ni kesho? Unasikia? Because that is what I do. Me, I build. Wewe umejenga nani hapa tangu ingie kwa TikTok? Si wewe tulikujenga? Si ulijengwa na watu? Si ni sisi tulikujenga, Paulina? We built your platform. Ni sisi tulikujenga. Hivi kwamba siku hizi platform ambayo sisi ndio tulijenga, uko pale hivyo ati unasema eti watu wajigaragaze wakitutusi. Unafikiria nimesahau? Sio ulikuwa unanitusi mpaka mume wangu wewe? You think I've forgotten? I've not forgotten. I remember. Unasikia? My memory is very fresh. Don't ever think I'm a fool.
Me, I move around, but my eyes and ears are all over the place. Macho zangu ziko kila mahali. Hata simu yenye natumia sisi ndio tulikununulia. Ati uko hapa sasa umepata akili kubwa unatudharau. My friend, tembea pole pole, nimekwambia if there is content unafaa kuanalyze, analyze hizo content nimekutajia, but don't get involved in issues that are beyond you. Mimi kama mimi personally nikifungua live niongelele issue, Paulina, I know you cannot analyze me. Unaweza ni analyze nikiongelelea vitu kama maybe cheap cheap tu. When I talk about issues that are real, global issues, things that are affecting women, issues about GBV, issues about victim support, issues about the judicial system in Kenya, politics, you cannot analyze because your brain capacity does not fit the bill. Doesn't. Wewe mahali watu wanaongelelea soko kuchomeka huko Kariadudu, watu kwa kuongelelea maembe za Soweto, watu kuongelelea Samia Suluhu kuvaa leso ya green kwa kichwa, hapo hizo ndio vitu unaweza kuanalyze. And it's because each and every person here has their level. Unasikia? Hizo ndio uongelelee. Uongelelee level 28, 27, uanze kuangalia ni coins ngapi mtu anapata huko hivyo. Bas, hizo ndio vitu unaweza kuongelelea. But the things I discuss, the things I talk about that are real, about issues of custody and children, the Children's Act, matrimonial property, those are things that you cannot discuss because you do not have the knowledge. Hauwezi, hautoshi mboga hapo. Sawa. And even most of the people wenye wanaandika hapo kwa comment section yako pia hawatoshi mboga. Hawezi. It's gonna take them a lot of time ndio wafike hapo. Wanawake wajinga ati wako pale wanashangaa ati like seriously. And I will repeat it again. Victims must be supported. Victims deserve support, not scrutiny. And kama kuna mwanaume ambaye anaweza kukaa kwa platform ana sexually assault mwanamke, huyo mwanamke Kanyari alikaa naye kwa platform, alikuwa amelewa. And the next morning she said that she doesn't remember what happened to her. It means that her drink was spiked or something. And so she was taken advantage of. And any man that can do that should not be around children. That's a common sense thing. Hey D, hey Dana. Eh? It's a common sense thing. Unafaa kutumia akili yako ujue ya kwamba this is a person that's dangerous. A person that has no understanding of consent. Nasikia? When we talk about consent, it involves even adults. It's not just about children. Mko hapo nao wanawake vichwa pomblo, mumekaa hapo eti sio mtoto, sio no. Consent even is about adults. Even your own husband in your home must respect consent. You have to say yes kwa bwana yako. Mwanaume yote mwenye haheshimu wanawake wanafaa kusema yes. That's an abusive person. That's a person that should not be around children. And yes, I do maintain still that Kanyari is not a person mwenye anafaa kukua karibu na watoto. Yes. So what is difficult to understand there? Mmekaa hapo na wanawake delulu eti mna analyze Diana Rose. Endeni mchukue vitabu msome. Mnikome. Haya, emu mniambie mapya kwa street kabla sijaendelea. Mniambie mapya. Ati mtu anataka kwenda kunini nini inaitwaje? Ati anastopisha recording pali nimetumia the word defeatist, alafu anakuja kusema ati analysis yake ni ati oh, you are defeated, you are defeated. Who is this now? Hi, who are these? Please disconnect. Guy, what the hell? Guys, hizi ni nini? Hawa ni kina nani guys? Koma. What the heck? Hawa ni kina nani sasa?
Hey. Hivyo nione huyu ati gamers. Mzungu. Nani anasema mzungu gani wakomboka? Mimi sina hata sijui vile games zinachezwa. To be honest, I don't know. I don't know how games zinachezwa. Sijui, naonanga watu wakisema sijui tap and roses, sijui roses, sijui times 3. Guys, I don't know how to play games on TikTok. There was only once I tried a game on TikTok with Ati and that was it. I don't know how to play games on TikTok. Sijui. Na sina interest ya kujua. I don't. Ni hizo vitu zenye watu wanacheza alafu wanaenda kuweka vichwa zao kwa choo. Ama why would I do such a stupid thing? Mimi. Ati niende nikaweke kichwa yangu kwa choo, kwa TikTok. No way. Catch me dead. Ati story ya Malele. Malele ni nani? Oh, story ya nani? Ya huyu msichana anaitwaje? Oh, Bashir. Anaitwa Bashir ama ni nani Bashiri? Huo dem anaitwa? Sasa mi nashangaa kama watu wanaweka wazungu wenye hawana hata shilingi kwa platform ati unaweka mtu mwenye hana hata shilingi kwa that woman is broke. How do you date such a person? She's broke and she looks very controlling. She's so broke. Hata mafuta ya kupaka kwa mwili yake. Nani ameona mzungu maskini hivyo? Ama watu wanadate tu wazungu kwa sababu ni wazungu. Mzungu maskini. Maskini to the core. Unaangalia hata maisha yake. Wewe wacheni niwaambie, ukishaona mzungu anashuka lines, ujue ni maskini. Guys, wazungu wako na hela hawafanyangi vitu kama hizo. I've told you, wazungu wenye wako na hela hawashukangi lines. Nilimwona kwa recording. Ni mchafu na ana, yani hata mafuta ya kupaka hakuna. Very dirty. Kwanza hata nini yake, accent yake ni just looks like broke, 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 broke. Guys, why would you, yani wacheni niwaambie, why would you allow mtu mweupe mwenye hana pesa, mwenye anakuacha unateseka ati akuwe partner wako? Wazungu broke ni wanawake wajinga ndio wanawadate. Mzungu broke ni mtu mjinga ni anadate bwana. Don't do that. Afadhali udate Mwafrika mwenzako broke. Sasa unaenda kudate mzungu broke. Uko na akili? Ai, hapana. Mi nilimuona akiwa mchafu hapo kwa FIP. Nikasema, why should I even bother? Very dirty. Mchafu kweli kweli. And looks very dirty and broke. Huyu hapana. Catch me dead. Hiyo ndio ilikuwa imejaza hapo kwa, nimeona hapo kwa FYP. Nani tena? Nothing else? Umeona wa DCIO? No, sijaona wa DCIO, lakini najua DCIO ni lele. Hata nilikuwa naogopa sana DCIO kubaki kwa nyumba ya Shosho Achira. Because I think kuna story hapo. Nimesema imenitoka. Yeah, because Shosho Achira pia ni bad girl. Bad girl si mchezo huyo, usimuone hivyo. Yeah. Na hata mnakumbuka nini? Nani akikataa kutoka huko guys, kwani nadanganya? Sidanganyi? Si DCIO alikuwa anakataa kutoka huko ama ni uongo? Mnajua DCIO ni mtu mwenye anaweza target wanawake wazee. Na si kwa ubaya. Nilimwona vile anajifanya ni kama ati ako so protective of her. Ai, kwani una kwenu ati ameenda kuhamia kuishi huko? Hapana guys. Nimesema imenitoka. Pale chai itakuja tu. Nimesema unaona, by the way kuna vitu zitakuja kutokea hapa mbele, mtaona. Haya. Ehe. What business did she have? Let me just ask you. Protective sijui yani mpaka ati wanaenda mahali anaenda kununuliwa sijui masuruali manini. Haya guys, hapana. Mi nimesema imenitoka. Na DCI pia ni mchafu. Kwani wao malele wa TikTok ni wachafu wote?
DCIO ni mchafu. Kuna siku nilimuona hapa hivi kando. Guys, mliangalia aliturn nikaona hapa kando ya masikio yake. Whoosh. Yaani ni chafu mpaka nikasikia ni kama nashikwa na goosebumps. Yaani alikuwa mchafu hapa hivi kando mpaka nikasema woi woi woi. Alafu unajua ilikuwa hiyo time sijui alikuwa anaenda sijui uko Nakuru, sijui alikuwa anaenda wapi. Nikasema jamani, si apige hata town pale hivyo kwa public toilets hizo zenye zinakuanga za kanjo aoge. Because she was so dirty. Very dirty. Nilimwona, guys, pay attention hapa hivi yake. Nikasema hapana. So na wale akuja alale kwa pillow yako akiamka anaacha ikiwa black na uchafu hapo hivyo, like so dirty. And again sasa inanipatia yani goosebumps because I imagine the things they do. Hey, na mtu kama aogi shingo yake ndio iko chafu na anakaaje huko chini. Hapana. Hapana, watu ni wachafu hapa kwa hii platform. Yeah, hata Okari ni mchafu guys, sio kwa ubaya. Hey, Okari naye ni mchafu, hata mdomo yake na meno yake. Huo Okari ndo nilisikia nani? Geoffrey akisema eti alishika nani? Ati JB alimshika kama mwanaume. Chekesha guys. Niliona recording nyingine, wacha tucheke juu tuko na nini ya kucheka. Ati Geoffrey alikuwa anasema recording nyingine, wacha tucheke juu tuko na nini ya kucheka. Ati Geoffrey alikuwa anasema eti Okari alikuwa anamwambia eti JB alimshika kama mwanaume, ati alimshika kama mwanaume, alimshika kama mwanaume. Ni huyo. Guy, kuna vitu nasikia kwa hii platform zinatisha. Kuna watu wenye sidhani kama hata in my life naweza kupatwa nao. And I'm being honest, si kwa ubaya. Mi sijui Betty guys, so mtu asiniambie story ya Betty, I don't know who Betty is. Nani amejua story ya Sonko pale ilifika na msichana wake? Although Sonko alikuwa anakuja kuleta hiyo story because he's a clout chaser. Hata yeye alikuwa ameweka kwa kamera because ni clout chaser. Yeah, ni ukweli, si uongo guys. It's the truth. Nimetoa filter. Guy, ukitoa filter by the way guys, sasa mnaona this is my color. I am a black woman. Black. Mimi ni mweusi. Tumeelewana? Ni hiyo filter imetoka. Hey, ama nakaa mbaya sana nirudishe. Si niko tu sawa? This is me. I'm a black woman. Black, dark by the way. Ukikutana na mimi utashangaa. Ehe, naenda Seattle soon. Watu wa Seattle mkuwe tayari. Tunakutana. Ehe. Tunaenda kukutana huko, tuonane huko. Guys, ninaenda Seattle. Lakini mimi najiheshimu, hutanipata mtu akinilalia. Mimi sitawadanganya. Nikienda Seattle na mtu yoyote ajaribu kunirukia, mara sijui afanye anishiki, mimi nitawaitia polisi. Sina time. Mimi I don't have time for that nonsense. Sina. Uzuri si hata watanijua. Hata hao wenye wanapiga hapa kelele eti oh, ati Diana nini. You won't know me guys. What you see on camera here is different from what you see in real life. In real life I am a size 10. 10, hata sio 12. Niko small, like I'm a quarter of my size. Those of you who saw me, hata Buda Boss anaweza kunipita. Chairman anaweza kunipita. By the way, ati Big Daddy. Nani anaenda kukutana na Big Daddy koma? Naenda huko na najua wengi wenu hawatanijua, which is a good thing. I like it that way. Ehe, so hakuna cha ingine, mumemaliza. It's good Betty alizikwa vizuri, maana yeye amemaliza. So we wait for the next person that is going to die. Tulie tena tupige kelele. Black is beauty. Speaking of beauty, Beauty yako wapi? Guys, nani ameona Beauty?
Salimia Steve Nice. I don't think I'll see them. Watoto wakae na Tash. Guys, story ya Tash na Kanyari, najua wataenda kotini. I believe watafika jini. Oh, Nyanamba. Oh, Manober. I think wataenda kotini. Kama itakuwa ngumu wataenda kotini. Nasikia Kanyari ameenda kupost ati umemiss beauty. No, I think I'm talking about all the analyst platforms hapa kwa platform. Nilisahau kumention yake. At least anajaribu, akuangi na chuki sana. Na ni Damaris Obiero. Ah, Damaris, I think she's taking the advice tulimpatia. Unajua hata wenye unafikiria wanakuchukia wanaweza kukupea advice. She's taking advice and taking care of herself, being away from social media, which is good. At least sijaona recording yake na bwanake kama wamelewa wakipigana, which is good. Nani tena? Nani huyu mwenye anaandika hapo Steve Nice. Guys, mimi sichezangi na Wakenya for sure. I don't do some shit. Never. Ati unipate ati niko kwa nyumba na Wakenya, ati niko kwa group ya wanyumba. I don't do that. Oh, how is your mental health? My mental health, it's in, if we are at 100, I might say I'm at 70, and that's okay. I already talked about Emashir, guys. Sitaki kuongelelea tena. I said what I said. Niliona Paulina. Ahe, by the way, umeongea mental health yangu nikashangaa Paulina. Paulina, even now I'm holding my head. I'm doing gestures. That's very common with bipolar, Paulina. It doesn't mean anything. Sawa. Guys, sijui Betty Wagner ni nani? Huyo mwenye unamwandika hapa. I don't know who she is. Simjui. I don't know who she is. Kuna watu sijui kwa hii platform. D nieke za omena kwangu kunuke kitungu. Wacha ni kublock. Juu sielewi kitu unasema. Blocked. Mute confirmed. Sijui unasema nini. Ehe. Nani tena anataka kuuliza swali? Nimeblock huyo juu sijui anaandika nini. Na oh, nani Achibri. Oh, by the way, Achibri. How is she? I saw her. Nilimwona kwa Rising. Nilimwona hapo kwa Rising. Bo Achibri bado ufunguanga platform. Thank you, ICS. Mary Wambui. What's your problem? Mbona unasema gai? Woro wako? Amekuomba omena umnunulie. Oh, huyo dem ameniomba omena. Basi ako Shakahola sasa, pole kwake. It meant that I was not supposed to buy for her omena. And I don't ever buy omena for people. Me, I take people to hospital. I build for people toilets. I do big projects, guys. I don't buy omena. Mimi najengea watu choo penye watu wanaenda kukunya na kukojoa. Alafu na nini? Napatia watu 700,000 ya kukunywa pombe. Those are the things I do. I engage in big projects. Napeleka watu hospitali, vitu kama hizo. Omena is too low for me. Yeah. Ukikuja hapa kuomba omena na kufungua wines and spirit kwa nini? Kwa view sasa. Oh, by the way, I'm going to do my nails today. Yeah, zimesha kuwa. They need to be fixed. These are my nails. Hiyo NGO inaitwa Taking Advantage of dianarose.org. Hiyo ndo jina ya NGO yangu. Taking Advantage of dianarose.org. Ukiangalia hapo kwa Google utaipata. Hiyo ndio inakuanga, hiyo ndio organization yangu. Hapo kwa organization yangu ukitaka usaidizi unakuja unakaa pamoja na sisi. Unaweza kuniita bu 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 la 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 la. Unaweza kuniita Beihan, my love, good morning. Unanitumia voice notes asubuhi, vitu kama hizo. Hivyo. Alafu unakuja na story. Hivyo ndo vile iko. Hiyo organization inasaidia hivyo watu wenye wako na mahadithi za Abunwasi, za Hekaya. Yeah. Inaitwa How to Take Advantage of dianarose.com. Yeah, hapo pia tunanunulia watu nini pombe Na pia organization yetu imekubali unaweza kuamsha director wa organization saa 8 ya usiku. Unasikia? Kama uko kwa mtaro na watu wa pikipiki wanakusaidia, unaweza kufanya hivyo. Yeah. Hapa tunafanya kila kitu, hata ya honeymoon tunachanga kila kitu. Yeah, saa ingine pia ukiamua unaweza kutafuta picha za kuma za wanawake unaweka kwa website ya organization. Kama wajakuuliza unaweka tu huko. Yeah. Usaidizi wa biashara tunajaribu, lakini sana sana tuko kwa hii biashara ya pombe. Tunataka wanawake wakunywe pombe kabisa. Tunataka wanawake wakunywe pombe kuanza asubuhi mpaka jioni na hawakuli, watoto pia hawachungi. Hiyo ndio kitu organization yangu inafanya sana sana. Na pia tuko pale kwa department ya kuzalisha na wanawake ambao wamechoka na watoto, tunafanyanga hivyo. Yeah. Lakini kwa vile siku hizi tume upgrade, tuko kwa watu wa kukunia. Watu wa kukunia, kukunia mavi, makojo, hapo tuko hapo sana sahi. Hiyo ndio project yetu ya mwisho ilikuwa ni kukunia mavi na maji. Hapo. Inaitwa how to take advantage of dianarose.com. Ukiangalia kwa Google utaipata. Na how to join the organization is simple. Just come, sit with us. Nilisema lazima utumie bubu bubu bu la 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 asubuhi kila wakati. Sawa? Hivyo ndio vile unakuwa member na unapata usaidizi. Alafu pia tunapenda walevi chakari. Tunasaidia walevi kuingia kwa mitaro, wanalala kwa mitaro na kuchafua meza. Hizo ndio vitu tunafanya kila wakati. Sawa sawa. Pia tunajenga majikoni, watu wakipata mamatanga tunawekea watu matent. Mume wako akikufa, bibi yako akikufa, unakuja tunakusimamishia tent, na huwa tunachanga kwa masaa mawili kama ni mingi. Hapa kwa ni organization inaitwa How to Take Advantage of dianarose.com, huwa tunachanga in 1 hour, tunafikanga karibu milioni 1. Yeah, hivyo ndo vile tunafanya. Kuko na swali omena hatufanyi tafadhali. So wenye wanakuja hapa kutuomba omena ni watu ambao wako na madharau. I don't do omena. My organization does not buy omena, does not buy unga. Hatufanyangi 100, 1000. No, sisi tunafanya 700, 500,000 kwenda juu. Hakuna kazi yenye tunafanyanga yenye inakuanga sijui 10,000. Yeah, hivyo. Yeah, hapa kwa organization yetu pia kuna wale wenye tunaweza kuwaita, tunawaambia wapande wachukue shopping, alafu wana change majina wanakuwa level 16, wanatutusi pale kwa Paulina. Tunachukua, wanaenda kuchukua wengine pia ni wanaume na wako na masauti ndogo pia, tuko hapo. Wanatembea na vipofu kwenda kuwapeleka kwa madaktari ambao hawaonekani na hawajulikani. Tunaingia ndani pale hivyo kwa Airbnb pia. Tuko na ma Airbnbs tunapenda kulalianga kama sisi watu wa organization. Ehe. Ya nani ako na swali juu ya organization yangu tena? Na kitu moja tunafanyanga kwa organization yetu ni accountability. Huwa tunafanya sana kabisa. Hiyo ni kitu tunapenda. Yeah. Na members wetu wako tofauti tofauti. Kuna wale wenye wanakunywa, alafu kuna wale wenye miguu zao zinatibiwa na maveterinary. Wako na mguu special, inaweza vunjwa na ikavunjwa mara mbili ndio itibiwe. Vitu kama hizo. Yeah. Nani tena kuna swali? Tunalinda vitu mingi, tunafanya vitu mingi sana. Vitu mingi sana. Msituone tu hivyo. Kuna wakati pia tunanunua mabuyu ya 30,000 kwa organization yetu. Kuna members wenye wanaweza taka mabuyu. So unaweza ukawaambia bei ya mabuyu ikuwe 30,000, alafu kuship ni 100,000. That's how we operate here. Yeah. Tunanunua bidhaa kidogo kushinda pesa ya shipping. Shipping ni 100,000 na mabuyu tunanunua nini ya 30,000. Yeah. Hapa kwa hiyo organization tuko na special things we do. It's a very special one, guys. It's well funded. Nani tena? Pampers pia tunapatiananga usiku. Kuna wakati tunapatiananga Pampers usiku, ikiulizwa tu hivi Tunapatiana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.